Wakwepe hawa watu saba, watakuponza. Hawa watu ni sumu sana katika maisha yako, waepuke kabisa. Kundi la kwanza ni watu ambao ni tegemezi kwako. Yaani hii ni aina ya watu ambao wanaweza kufanya kazi vizuri, wana mikono miwili, wanajiweza, ila wanakutegemea wewe katika kila kitu, wanakuomba wewe hela, wanakunyonya pesa zako. Yaani ni watu ambao wanakutegemea to the extent unashangaa. Yaani ni watu ambao wanajiweza, wanaweza kufanya kazi, huenda hata mnalingana kiumri au ni marafiki zako, unakwenda nao maybe bar, wanakutegemea wewe ndo ulipe bili yao. Yaani wakwepe hawa watu. Watu wa pili ni waonevu. Yaani hawa watu wanajijali tu wenyewe. Yaani wanakutumikisha, wanakufanyisha vitu usivyovipenda, wanakubuli, yaani hawaamini katika uwezo wako, wanakuonea. Waepuke hawa watu. Wapokeaji na wachukuaji. Hili ni kundi la tatu la watu. Yaani wenyewe kutoa vya kwao kukupa wewe ni kazi, lakini wewe wanataka vya kwako. Yaani hawa watu ni yani wakwepe kabisa katika maisha yako, watakuumiza, watakuumiza sana. Yaani wenyewe ni kupokea tu na kuchukua kutoka kwako, lakini wewe siku ukiwa na shida hawakusaidii hata siku moja. Yani hawakusaidii hata siku moja, wanakutegemea wewe tu kuwasaidia, ila siku wewe ukiwa una shida zako hawakusaidii. Epuka ili kundi la watu. Kundi la nne, watu wanaojijali wenyewe na kujisifia. Yaani kuna watu wamekaa tu kujisifia tu wenyewe, yani wanaona kama watu wengine kwamba hawafai, yani wanajiona kwamba wenyewe ndo kila kitu. Epuka hili kundi la watu, litakupoteza. Kundi la tano, waelekezaji. Hawa ni watu ambao hawaamini katika uwezo wako, waepuke kabisa katika maisha yako. Watakupotezea muda, watakudidimiza kipaji chako. Unaweza kuwa na kipaji fulani, unaweza kuwa na uwezo fulani, lakini wenyewe ni kazi kukuelekeza. Kwa mfano kama TikTok, unakuta kila mtu ana akaunti yake ya TikTok maybe. Unakuta mimi nina posti content zangu, mtu anaanza kunielekeza, hapana, ongea hivi na hivi na hivi. Sasa ni hivi, yani kila mtu aongee kile kitu anachoona yeye ni sawa. Kila mtu anayo akaunti yake ya TikTok. Epuka waelekezaji. Anakuelekeza wewe, kwa nini asiende kufanya kwenye akaunti yake? Kila mtu na content zake, yani waelekezaji. Mimi ninaamini kwamba nikiongea hivi ndo nimemaliza, lakini kuna mtu mwingine ana uwezo wake mwingine. Fungua kwenye peji yako, anza kufundisha watu na wewe kama ni rahisi. Yep. Watu wenye wivu mbaya. Watu wenye wivu mbaya, hili ni kundi la sita, unatakiwa kuliepuka haraka sana. Yaani mtu mwenye wivu yupo tayari hata kukuendea kwa mganga akuroge, yani upotee, yani yupo tayari kukupoteza. Hili kundi la sita ni baya sana. Mtu mwenye wivu sometimes hata anakuonyesha kabisa kwa kukwamisha maendeleo yako. Mwepuke huyu mtu, atakupoteza, atakupoteza. Kundi la saba ni mtu asiye na cha kupoteza. Yaani kuna watu hapa duniani hawaogopi, yani kwao, yani yupo tayari kufa kwa kitu ambacho angekiepuka. Yani ili kundi la watu ni wale waliokata tamaa ambao wamekuja duniani kusindikiza. Epuka ili kundi. Kama upo na marafiki wa design hii, yani wenyewe kwamba kujiuza kwao ni kawaida, kutoka na wanaume hata 10 kwao ni kawaida, yani kuvaa uchi kwao ni kawaida, yani hawana cha kupoteza, hawana hofu ya Mungu. Hili ni kundi yani la watu ambao yani hawaamini kabisa kama Mungu yupo, hawaamini kama Mungu yupo. Hili ndio kundi la watu ambao hawana cha kupoteza. Wenyewe hata siku ya mwisho wakichomwa moto ni sawa tu kwao, yani wenyewe yani hawajali chochote, hawajali afya zao, yani they have nothing to lose. Yani epuka hili kundi, watakupoteza. Okay, have a nice day, keep on following me. Kuna kialama cha kujumlisha chekundu hapa, ukiklik hicho utakuwa umenifollow. Alafu kuna kialama cha kopa hapa kwa chini yake, ukiklik hicho utakuwa umelike video yangu na Mungu atakubariki. Afu chini kabisa, cha muhimu kabisa, kuna sehemu ya kushare. Share my video ili watu wazidi kuelimika, watu wazidi kupata elimu, ziwatoe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. I hope tupo pamoja, tutaendelea kujifunza. Nawapenda sana. Have a nice day, have a very blessed week. Nawapenda sana my followers. Thank you for supporting me.